Nataka nizungumze somo linalosema kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Kuna ibada nyingi sana zinazofanyika duniani sasa na zinaendelea, lakini kumfanyia Mungu ibada ya kweli, Mungu anachohitaji kutoka kwa mwanadamu ni ibada ya kweli. Kuna ibada nyingi ambazo zipo zinaendelea kufanyika vizuri na zingine sio ibada za kweli. Sasa mimi nimesema kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Kwa hiyo kama mtu uliyeokoka au unayetazamia kwenda mbinguni, Mungu anatamani sana kuona ibada ya kweli toka ndani ya moyo wako. Ibada ya kweli inaanzia ndani ya mtu. Ibada ya kweli iko kwenye moyo wa mtu. Tunapokutanika ndipo mtu anatoa ile ibada anayoifanya au ibada gani iko ndani ya moyo wake. Na mara nyingi tunapokuja hapa kanisani tunatamani tufanye ibada yenye kumletea Mungu heshima, ibada yenye kumpa Mungu utukufu. Sasa ninapozungumza, tupo kwenye wakati ambao Mungu anatamani kupata watu ambao wanamfanyia ibada za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kweli, kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Niseme hivi, ibada ziko nyingi sana. Kuna ibada za kuabudu makaburi, kuna ibada za mizimu, kuna ibada za mlimani. Kuna watu wanaenda kuabudu ibada mlimani, kuna watu wanafanya ibada za tofauti tofauti. Zote ni ibada, lakini mimi nimesema kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachohitaji ibada ya kweli, na mimi binafsi nimesema Mungu nisaidie nikufanyie ibada ya kweli, ibada za kweli toka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli, walio na uwezo wa kumfanyia Mungu ibada za maana. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 4. Tutaanzia mstari wa kwanza, lakini pointi yangu iko mstari wa 14 na 10 na 23 na 24. Lakini ni muhimu tusome pote. Lakini pointi yangu iko mstari wa 14 na mstari wa 23 na 24. Lakini tutasoma pote, tutaanzia moja alafu tutasoma pote. Nizungumze namna ya kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji mmoja ambaye atapata tusomee kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi duniani wanatafuta kumfanyia Mungu ibada, au watu wanahitaji kufika mahali palipo na ibada ya kweli, ila watu wanashindwa kujua wapi wanaweza kupata ibada ya kweli, mahali ambapo wanamwabudu Mungu kwa ukweli, Mungu kiuhalisia. Na mwanadamu ameumbiwa ibada, asipoabudu Mungu kuna kitu atakiabudu. Yaani mwanadamu yoyote ameumbiwa ibada, kama hata mwabudu Mungu basi badala yake ataabudu kitu fulani. Kwa hiyo kila mwanadamu lazima afanye ibada, ila moyo wa Mungu au Mungu alivyotuumba ni kwamba tumfanyie yeye ibada, ila mwanadamu anapokosa mahali pa ibada atafanya mahali popote ibada. Sasa dunia ya sasa, wengi wanadamu wanatafuta ni wapi ambapo watu wanamwabudu Mungu wa kweli au ibada palipo na ibada za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na anayeweza kusababisha ibada za kweli au ibada ionekane Mungu wa kweli yuko hapa ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanzie kwa kusoma hicho kitabu cha Yohana mlango wake wa 4, tuanzie mstari wa kwanza hapo. Aliyesoma msomaji wangu, naomba tuanze kwa kusoma. Amen. Kitabu cha Yohana tuanze mstari wa kwanza.
Nasoma. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana.
Ndiyo, Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko nani? Kuliko Yohana. Yohana pia kabla ya Yesu, Yohana alikuwa na wafuasi wake na alikuwa ametangulia na alikuwa na waamini wake.
Na Kristo Yesu alipokuja, alipoanza kazi yake, na yeye akaanza kuhubiri Injili. Sasa akawa na wafuasi wengi kuliko Yohana. Sasa Mafarisayo wakasikia, ndio, endelea,
na kuwabatiza.
na kuwabatiza.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza,
Lakini Yesu yeye hakubatiza. Yohana yeye kazi yake alikuwa anabatiza wanafunzi, anawatengeneza na kuwabatiza. Lakini Yesu yeye kwenye ubatizo alikuwa hawabatizi. Ndio.
bali wanafunzi wake.
Ndio, bali wanafunzi wake.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Ndio. Aliacha Uyahudi akaenda mpaka tena Galilaya, ndio.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Ndio, alipita katikati ya Samaria, ndio.
Basi akafika kunako mji wa Samaria
Akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari.
uitwao Sikari, na karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Sikiliza, Yakobo ndiye aliyemzaa Yusufu aliyemiliki nchi ya Misri, aliyekuja kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa kuna vitu watu wanalisi kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo lile shamba lile Yusufu alilipata kutoka kwa nani? Kwa Yakobo. Na Yakobo alikuwa na tabia moja. Kuna kitu kiko hapa, ngoja nikuelekeze. Endelea, endelea mtu wa Mungu, soma.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Palikuwa na kisima cha Yakobo. Maana yake kulikuwa na kisima ambacho walichimba ni cha maji, ndio.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Ya Wayahudi walikuwa na kisima kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa kisima cha Yakobo. Kile kisima Wayahudi wote walikuwa wanaenda kuchota maji pale. Kwa hiyo ni kisima ambacho kilikuwa kimechimbwa. Walikuwa wanaenda kuchota maji pale. Kwa hiyo kilisemekana au kilijulikana kwa jina la kwamba kisima cha Yakobo. Ndio, endelea.
basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Yesu alikuwa anazunguka, na kwa sababu alikuwa anazunguka alikuwa amechoka.
akaketi vivi hivi kisimani.
Alikaa pale pale kisimani.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ilikuwa ni saa 6, ndio.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa sababu wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Sikiliza, wanafunzi wa Yesu walikuwa wameenda kununua chakula. Manake unajua kama mna safari, kuna wakati mnaweza mkachoka. Hasa safari unapotembea za muda mrefu, huwa hata njaa inasumbua sana. Lakini huwa mara nyingi kama mtu anatembea masafa marefu sana, pia huwa kuna kitu kinakaukiwa maji. Ndio maana ukitembea, waliozoea kutembea masafa marefu, huwa maji lazima tuyatumie sana. Na hata mkifika sehemu, kuna sehemu hata tu kama mkitembea, kuna mahali mtafika mtafute maji. Mkinywa ni kama umeongezea nguvu fulani, mnaendelea na safari. Sasa na Yesu kwa sababu alikuwa amechoka, basi alipofika kwenye kisima cha Yakobo ikabidi aombe maji. Yes. Mpatie mzee nafasi yake, sijui alikuwa wapi. Asante. Hapo mzee. Ngoja mwelekeze. Asante.
9.
Ndio.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Sikiliza. Mwanamke alikuwa ni Msamaria. Ndio.
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
Umekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu?
nami ni mwanamke Msamaria?
Na mimi ni mwanamke Msamaria. Sikiliza. Wasamaria na Wayahudi walikuwa katika mila zao hawaruhusiwi kuchangamana ama kushirikiana. Kushirikiana ama kuchangamana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa na sisi hatuchangamani na mataifa, sawa? Kuna miko, yani kuna vitu hatushirikiani na ya kipagani, sawa? Mataifa. Sasa na wenyewe kuna miko ambayo walikuwa Wasamaria na Wayahudi hawafanyi nini? Hawaingiliani. Baada hata makabila mengine, kuna baadhi ya kacha zingine unapofuatilia, kuna baadhi ya tamaduni zingine wao wengine mpaka sasa hawachangamani sana. Unanipata? Sipokuwa sasa hivi, kwa sasa hivi Mungu ametusaidia sisi taifa letu la Tanzania, asilimia kubwa viongozi wetu wa nchi yetu wamejitahidi sana kutuunganisha, kuondoa ukabila. Lakini la sivyo, kilichokuwa kinaleta shida ni ile kacha, ile miiko, tamaduni na desturi, kwamba sisi haiendi hivi, sisi haiendi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna tamaduni zingine ziko vizuri. Ndio maana makabila mengine zilikuwa vizuri kabisa. Yaani ni tamaduni. Wengine makabila mengine ili waoe lazima wahakikishe kabisa mtu wanamwangalia vizuri kabisa kwamba je, huyu kweli yuko vizuri, yuko safi. Hawaoleshi tu hivi hivi. Zilikuwa ni miiko yao.
Wengine mpaka sasa hivi inaendelea, Wasukuma na baadhi ya kabila zingine haziendelee. Hawezi kaoa tu mwanamke kutoka tu hivi, tena na hapa mjini ambapo unakuta wanachangamana changamana. Lakini wale kule kuna wamama wapo ni makabila ni miiko. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zingine ni nzuri, zingine sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaendelea sasa. Huyu mwanamke akamwambia Yesu, sisi hatuchangamani. Sasa sikiliza, endelea.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
kama ungalijua karama ya Mungu,
huyu ungelijua karama ya Mungu, karama ya Mungu. Maana yake ungelijua karama ya Mungu,
naye ni nani akuambiaye
na nani akwambiaye nipe maji ninywe?
nipe maji ninywe,
Nisikilize nikutolea mfano. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaoneje Yesu akatokea hapa akasema, jamani, nina shida na 50,000. Yaani Yesu anasema jamani, niko hapa, ninaomba, nina shida na 50,000. Hivi si hapa kama tumeacha nyumbani wengine tungechomoka mbio za hatari jamani, kwamba niwe wa kwanza angalau mimi. Yesu tu anataka 50 na unaweza kumzidishia akakuzidisha. Kwamba tu yani bwana mkubwa anaomba mimi, anaomba 50 Yesu kweli? Sasa ndio maana na huyu mwanamke anaambiwa, je, ungejua anayekuomba hayo maji, ungelijua ni nani? Endelea.
ungelimwomba yeye,
Ungelimuomba yeye. Unajua hata hela angesema Yesu, angesema hata nipe milioni 1, hata kama ndio hiyo hiyo. Unajua nikimpa huyu, huenda zikaja zaidi ya hapo. Yaani bado tu ile kumpa Yesu, yaani jamani, unasikia? Sema iwe kumpa tu, amekuja hapa ameomba mwenyewe. Sidhani kama hapa tungeshindana jamani, hata kama huna hela, hata kama umebakiza ya hivi, ungetoa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema ungejua karama ya Mungu ni ya nini? Haya, endelea, endelea hapo tu, tuendelee.
ungalimwomba yeye, na yeye angalikupa maji yaliyo hai.
Maana yake wewe mwanamke unakatalia hayo maji, lakini ungejua anayekuomba yeye angekupa maji yaliyo hai. Maana yake inawezekana unatumia maji lakini sio hai. Angelikupa maji yaliyo hai. Alafu baada ya kupewa maji yaliyo hai ungefanya nini?
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akasema, hata wewe unaweza kushituka. Akasemaje?
Bwana, huna kitu cha kutekea.
Yaani sisi tumezoea kuchota kwenye kisima. Unajua kwenye kisima, wangapi mnavifahamu visima jamani? Ambao mmebahatika kuviona visima. Visima huwezi, yaani lazima kuwe na chombo kinachoshuka pale. Na pia kuna muda mwingine wengine ni kamba. Unakuwa unavuta yanapanda maji juu, baadaye ndio unayamimina. Achana na hivi vingine ambavyo wametuwekea labda bomba za kufanya hivi hizo ndio. Yaani visima vingi vya zamani ilikuwa wanatengeneza kamba inashuka chini kisimani mle, ndio unachota maji. Na asilimia kubwa watu wa Mbozi na sehemu zingine ambamo maji yalikuwa shida shida kidogo, au wa mjini hapa wanafahamu bomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kisima anasema wewe huna cha kuchotea, alafu unasema utanipa maji. Endelea.
Bwana, huna kitu cha kutekea, kisima ni kirefu.
Ndiyo. Na kisima ni kirefu tunajua.
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Wewe umepata wapi hayo maji yaliyo hai?
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Nisikilize. Wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo. Yakobo, kwa nini wanaita kisima cha Yakobo? Yakobo ndo muasisi, maana yake uzao wote wa Yakobo wanakula kile baba yao alifanya. Ndio maana wanakumbuka kwamba kisima cha Yakobo. Sasa wanasema wewe unayeongea, na maana unataka kutuambia wewe ni mkubwa kuliko baba yetu. Hawa wazee wametumia kisima hiki na baba yetu ndio hiki kisima alichotuachia. Sasa wewe ni mkubwa kuliko baba yetu. Endelea, anasemaje Yesu sasa?
Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe ukanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake.
Yakobo ndiye aliyewapa kisima, ndio. Yaani vile visima vilikuwa vinatumika, wote walikuwa wanatumia kile kisima, lakini na wanyama pia walikuwa wanapewa maji ya kutoka kwenye kile kisima. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji
haya ataona kiu tena,
hataona kiu tena. Endelea.
walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele
Akinywa maji yako ataona kiu tena. Lakini nitakayompa mimi, Yesu anazungumza, nitakayompa mimi maji hataona kiu milele.
milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hii ni mstari wa 14. Hataona kiu milele. Nitakurudia tena. Naomba ukae hivi. Maji hayo Ambaye akianywa hayo maji hataona kiu milele. Hayo maji ni aina gani? Nitakwambia hapo mbele. Twende. Endelea, tuendelee kusoma kwanza. Alafu nimesema pointi yangu iko 23 24. Alafu baada hapo nimesema kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Twende.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake
Maji nitakayompa, maji gani hayo ya aina gani yanakaa ndani ya mtu?
chemchemi ya maji
Chemichemi ya hiyo maji, yani yakishakaa ndani ya mtu, chemichemi ya hiyo maji
yakibubujika uzima wa milele.
yanabubujikia uzima wa milele. Yaani ni maji gani ambayo yanatoa chemichemi ya uzima wa milele? Nitakuja kukuelezea. Tena.
Yule mwanamke akamwambia Bwana,
Yule mwanamke akamwambia Bwana,
unipe maji haya
lazima awe na kiu ya hayo maji. Ninaomba hayo maji, ndiyo.
nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje
Yesu akasema, nenda kamwite mume wako uje naye,
naye hapa.
uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano,
Yesu akamwambia, umesema vizuri, una mume, kwa sababu una waume watano
naye uliye naye sasa siye mume wako.
na uliye naye sasa sio wa kwako.
Hapo umesema kweli.
Na hapo umesema kweli.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yule mwanamke akamwambia, sikiliza, mwanamke yule akamwambia, naona Bwana wewe u nabii. Amebadilisha, ameanza kuona tayari huyu mtu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie, mtu yoyote aliyekutana na Yesu hawezi akabaki maisha yake yalivyo. Ukikuta maisha yetu yanabadilika, hatujakutana bado na vizuri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekutana na Yesu lazima kuwe na badiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema hutaona kiu milele. Sasa hata kama kulikuwa na kiu yoyote, hata kama ni ya dhambi, Yesu huwa anakata kiu ya dhambi inaondoka. Hata kama ni tamaa inaisha kabisa. Ndio maana anasema hataona kiu milele. Sasa ukikuta bado mtu unasumbuliwa na kiu, jua kwamba umekutana na Yesu au bado. Kuna vitu vitatusumbua kama hatujakutana na Yesu. Na hajiogopi kwa sababu naingia kanisani, no. Mpaka ukutane na Yesu. Na kuna mambo ili yafanyike mpaka ukutane na Yesu. Na kuna historia ili ibadilike lazima ukutane na Yesu. Sikiliza, huyu mwanamke ni kahaba. Anasema mimi wewe ni nabii. Endelea uone maneno anayotamka huko mbele.
Mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Sikiliza, walikuwa na desturi ya kufanya ibada kwenye mlima. Lakini zile ibada zilienda kwa desturi za kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ibada zilizo na desturi za kawaida kama siku zote. Na ndio maana walikuwa wanafanya ibada, baba zao ambao walikuwa wanaenda mlimani wanafanyia ibada hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zile ibada hazikuwa ibada halisi. Endelea.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Na nyinyi mnasema Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki,
Yesu akawaambia, mama, unisadiki niamini. Maana yake nisadiki niamini.
saa inakuja.
Sikiliza, hapa ndo kwenye pointi yangu na tutaisha hapa. Sikiliza, rudia tena.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo maana yake hamtamwabudu tena, hamtafanya ibada kwenye milima huko, wala kwenye mizimu, wala kokote. Kuna saa inakuja,
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Mnaabudu msichokijua. Ndio maana unaweza ukafanya ibada isiyojulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza ukafanya ibada ambayo hata wewe mwenyewe huoni matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kumpa Mungu ibada. Unajua kuna mahali unaweza kumpa Mungu ibada hata wewe mwenyewe unasema kweli nimemwabudu Mungu. Na kuna mahali unaweza ukafika ukasema ila sijamwabudu Mungu. Moyo huo unasema ukimpa Mungu ibada, huo moyo wako unakwambia ila kwa kweli tumemwabudu Mungu, nimempa Mungu ibada. Sasa Mungu anachohitaji anataka ibada toka kwako. Endelea.
Sisi tunaabudu tukijuacho,
Sisi tunaabudu tukijuacho, ila wale walikuwa wanaabudu kwa wasichokijua. Yesu anazungumza
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, listen to me. Hapa ndo pa makini. Saa inakuja.
nayo saa sasa ipo,
Na saa sasa ipo,
ambayo waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watamwabudu Baba katika roho na nini? Watamwabudu Baba katika nini?
Ibada yako ina wamwabuduo Bwana katika roho na ibada yako inaambatana na kweli. Endelea tumalizie.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Maana Baba anatafuta watu kama hao. Kwa kumbe Mungu anatafuta wafanyao nini?
wamwabuduo.
Baba anatafuta watu wamwabuduo halisi. Kwa Mungu kumbe anahitaji la kutafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa Mungu anahitaji watu wanaoabudu katika roho na kweli. Na mwenye kusababisha kuabudu roho katika roho na kweli ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kae. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Sasa anasema wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli. Kuna kufanya ibada lakini inaweza isiwe kweli. Unaweza ukafanya chochote kisiwe kweli, lakini anasema wamwabuduo, anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Ndio maana ibada nimesema inaanzia ndani ya mtu, na kinachosababisha ibada iwe na nguvu. Sikiliza, kwa nini huyu mtu anasema hataona kiu milele? Nimesema nitarudia kufafanua mstari. Yesu anapoingia ndani ya mtu anabadilisha maisha yake, na anapobadilisha maisha ya mtu, Yesu ni maji. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu, na Roho Mtakatifu ni maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo mtu unapomwamini Yesu anaingia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana wanafanya ibada ndani yako. Sasa mito ya uzima haitaacha kutiririka kwako kama Mungu Baba yuko na Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake wanafanya ibada kwako. Kwa muda wote utakuwa mtu wa bubujiko. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa kilichopungukiwa sana au kinachotafutwa sasa katika kanisa la sasa ni ibada za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatupishana. Sijajua furaha yako ni nini unapofika kanisani. Nikuulize tu swali hapo hapo. Kipi kinachokufurahisha sana ukifika kanisani? What makes you happy unapokuwa kanisani? Nini kinakufanya uwe na furaha kanisani? Yaani angalia wewe ukifika kanisani ni kitu gani kinakufanya uwe na furaha? Mwingine ni kitu gani? Ninajaribu kuzungumza. Yaani wewe tafakari, ni kitu gani kinachokufanya uwe na furaha kanisani unapofika? Wengine tukikutana na Mungu au kasikia uwepo wa Bwana, ibada ikaenda vizuri, unasikia vizuri. Lakini siku ambapo mambo hayaenda vizuri, unajisikia vibaya. Yaani unakuta unaondoka uko empty. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta wamwabuduo halisi. Wewe unatafuta umwabudu Mungu, acha maigizo, mwabudu katika roho na kweli. Usiwe mbabaishaji. Mwabudu katika roho na kweli. Unajua unaweza kuwa unajibabaisha mwenyewe. Ibada inaanzia ndani ya moyo wako. Ibada iko ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana unajua kwa nini muda mwingine hata maombi yanakuwa magumu. Ibada haiko kwako. Na kuna wakati ibada unaweza kufanya ibada tukiwa kwenye gari unaanza kulia. Unaweza kuwa mahali popote ukaanza kulia. Unaweza kuwa kwako kawa chumbani kwako ukaanza kulia. Ibada inaendelea ndani. Maana mito ya uzima haitakosa kutiririka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kumfanyia Mungu ibada. Nisikilize watu wa Mungu. Ibada sasa hivi ni za kuigiza. Na watu wanatafuta ibada. Lakini pia Mungu anatafuta watu wamwabuduo halisi. Wamwabuduo halisi. Unajua Mungu alijua kuna watu watawaabudu. Ndio maana anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ile Mathayo 15 mstari wa 13 kama sikosei. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu. Ni 13 15 si kama sikosei. 15:8. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu ila mioyo yao iko. Sasa nisikilize, ibada yako ni ibada halisi mbele za Mungu? Kumfanyia Mungu ibada ya nini? Ya kweli. Kumfanyia Mungu ibada ya nini? Ya kweli. Na anayesababisha ibada iwe ya kweli ndani yako ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu ndiye anayesababisha ibada zetu ziwe za kweli. Jamani, sasa hivi kuna maigizo kwenye ibada. Yaani niseme most of makanisa yetu mengi tunaigiza, ni wababaishaji. Yaani Mungu hamna. Mungu hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Hata wewe alizungumza, kuna mtumishi wa Mungu alitufundisha Jumanne akasema maisha yako yamfunue Yesu. Yaani kila unapotembea, yani maisha yako watu wanapokutazama wamuone Yesu. Anytime when people wanakuangalia, watu wanapokutazama wamuone Yesu. Yaani watu wasitafute habari, wakikuona tu wewe, mwingine aokoka hata kwa ushuhuda wako tu. Lakini tulio wengi ni wababaishaji. Hata mimi ninajinyoshea kidole. Nimemwambia Yesu nisaidie kukufanyia ibada zenye maana, kukufanyia ibada za kweli. Maana anasema nawatafuta wamwabudu. Na kwa nini alikuwa anazungumza kipindi kile? Kipindi kile Yesu anazungumza kwamba hawa watu kuna saa inakuja Roho Mtakatifu atalijilia kanisa, na atakapolijilia kanisa, kikaa huyu Roho Mtakatifu ndani ya watu, atasababisha watu waanze kumfanyia Mungu ibada zenye maana. Unajua Mungu wetu anaonekana ni dhaifu sana. Yaani sana. Yaani watu kila kitakachotokea wako tayari wanamsifia tu Freemason, Freemason. Yaani kama Yesu hana nguvu za kufanya. Yaani kila kitakachofanyika, yaani watu wanatangulia kumsifu shetani, sio Mungu. Yaani ni kwamba Mungu yeye hawezi fanya chochote. Huyu ndugu ameanza kubarikiwa, yaani ni kama amejiunga Freemason hivi. Simuelewi mwelewi. Ina maana Mungu hana uwezo wa kuinua watu. Kuna mahali my God. Kuna mahali nilienda. Sasa huwa Mungu niwaambieni, kuna mahali nilienda, nilikuwa nafanya tu hivi mikono. Nikifanya tu mkono hivi watu wanaanguka. Na walikuwa wanaanguka wengi, walianguka watu wengi sana, wanaanguka watu wengi. Sasa mwingine akaanza kusema sio kawaida. Kwenye mkono ule kuna kitu ameweka. Haiwezekani watu wote waweke chini. Kwenye mkono ule kutakuwa, uangalie tu mkono wake, kuna kitu atakuwa ameweka. Ina maana Mungu hawezi kufanya hiyo mambo. Wa maigizo tu ndio wanaweza kufanya. Ndio maana nimesema kumfanyia Mungu ibada za kweli. Za kweli zitafanya vitu vya ajabu. Sema amina kwa jina la Yesu. Amen. Yaani watu wa Mungu, mimi niwaambie jambo. Iko hivi. Usibaki na shida alafu kajifungia peke yako. Hata usiposema utabaki wewe unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wepesi. Mimi niwaambie kitu kimoja. Wengine mnaogopa watumishi wa Mungu. Usifiche mtumishi wa Mungu kama una shida. Sema neno, ongea na mtumishi wa Mungu. Watakusaidia, sawa? Usibaki na tatizo. Kuna watu wanapona, wanapona sana sana wengi. Sasa itakuwa ajabu wewe uko hapa tu. Sio mbaya, sio lazima. Huwezi ukalazimisha tu mtu kwamba lazima unatakiwa maombezi yako ni wewe. Ila mimi nimesema usikae na tatizo lako unateseka, watu wanazidi kufunguliwa, wanapona. Sawa? Usibaki na tatizo, wenzako wanazidi kupona. Tena wengine wa mbali, mpaka ninamwambia Yesu, mbona ni kama unakuwa na upendeleo? Yaani unatamani wa kwako ndio wangepokea hilo jambo wapone, alafu anapona mwingine. Lakini sasa kazi ya Mungu haina makosa. Ataponya anayetaka, lakini sio mbaya. Kama wewe umeridhika sio hivyo, lakini watumishi wa Mungu sio wa kuwaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wa kuogopa. Una shida yoyote, kuna wakati tu unatafuta private. Kama unaogopa watu, tafuta muda wote, hata siku yoyote tu unamwambia mtumishi wa Mungu, siku fulani nitakuwa na muda, eleza mambo yako hata kama ni dhambi. Na nakumbuka kuna mahali tulikuwepo, watu nimefurahi sana. Kuna watu mmoja nikakuta nakuja nalia machozi, wapo kanisani for a long time, lakini wanasumbuliwa na dhambi. Sasa muda ulipofika wa matengenezo, akaja mtu anasema, jamani, mimi nimekaa kwa muda mrefu, lakini sasa ninamhitaji Yesu anisaidie. Akasema nimesema nikinyamaza bado hata kama wajui, lakini nimeona nimeshindwa, analia. Sema huyu anamhitaji Mungu. Sasa usikae na tatizo linakusumbua. Usikae na jambo kama Yesu ana nguvu. Hata kama utuamini haina shida. Hata kama muamini basi nenda kwa unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe, ili usikae na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Sisemi ni lazima. Kama utalizika sawa. Isipokuwa tunatamani mtu sibaki unalia. Ikiwa Yesu anaponya wengine, ikiwa Yesu anafungua wengine, kwa nini asikufungue na wewe mtu wa Mungu? Kinachotakiwa ni swala la imani. Kuna muda mwingine mambo mengine tunashirikiana. Hata vita muda mwingine vinakuwa ngumu, unakuta inakuwa kali mpaka unasema mtumishi wa Mungu, hebu nisaidie. Kuna wakati watu wanapita pagumu. Unaweza kupita pagumu mpaka unaona basi Mungu tutie nguvu, tuende tu mbele. Tusaidie. Muda mwingine nikwambie jambo moja, unapopitia magumu, chukua kile Mungu alichokufanyia mwaka jana, alafu kitakuwa nguvu, kitakuwa fimbo ya kutembelea mbele tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Niwaambie, muda mwingine tunatumia yale Mungu aliyotufanyia mwaka jana, aliyotufanyia jana. Unalichukua unamwambia Mungu, kama ulinifanyia jana, ulinivusha pale, Pamoja na hili Mungu najua bado utanisaidia. Kuna mahali na unakuta umepata nguvu tena. Yule yule aliyefanya jana, kama Mungu jana ulinivusha pale, nilijua ni kabisa siwezi. Kama Mungu tu ukasimama ukanitetea, basi hata hili Mungu utanivusha. Kwa hiyo huwa tunatumia. Wewe Mungu hakuna alichofanya. Si amefanya vingi. Tumia hata kile. Muda mwingine tunakuwa na point, Mungu kama ulinitetea pale. Kwa nini? Sasa mimi ninachozungumzia kumfanyia Mungu ibada zenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kuimba, unajua kwa nini nasema ya kweli? Ibada imebeba uzumuni gani? Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza siku, nimeongea na watu fulani nikawaambia hivi, kitu unachofanya fanya kwa ajili ya Yesu. Usifanye kwa ajili yangu mimi. Usije kanisani kwa sababu ya pastor. Jamani, usiishi maisha matakatifu kwa sababu mchungaji tupo hapa tunakuona. Ishi maisha matakatifu kwa sababu unataka kumfurahisha Yesu. Mpende Yesu toka ndani. Nimezungumza hata na wengine nikasema kama utaogopa kufanya dhambi kwa sababu nipo, mimi nitatoka. Nikishaondoka kwenye mazingira yangu utafanya dhambi, maana mimi sitakuwepo. Leo hii ukifika Tunduma utasema ah, huko hakuna, mbona wapendwa wapo, hakuna anayeniona. Utafanya. Lakini kama unaishi kwa ajili ya Yesu, hata ukiwa Tunduma utasema mimi siwezi kufanya hiki kitu, nampenda Yesu wangu, ananiona. Unaishi vizuri. Yaani kama unaishi kwa ajili ya watu, mazingira ya watu hautafanya. Lakini pia unapotumika, tumika kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapofanya ibada, fanya kwa ajili ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Unapotumika, tumika kwa ajili ya Yesu. Nimesema hivi, kuna wakati tunapotumika, tumika kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya watu. Unajua unaweza kuwa unatumika alafu unatumika kwa ajili ya watu. Tutumike kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine siwezi hubiri hapa kwa sababu ninaona kundi ni dogo. Ila ninataka nihubiri kwa sababu watu wapo wengi. Ndio maana nasema unapofanya fanya huduma kwa ajili ya Yesu. Nikiwa natumika kwa ajili ya watu, kuna mahali unafika unakuta wako watatu ibadani. Alafu ndio mgeni unafika. Utaendelea kuhubiri au utaona au mkutano naahirisha kwamba jamani, kwa kweli hapa mimi nimemwambia Yesu nitakuhubiri kwa watu wengi na kwa watu wachache. Hata kiwa mmoja, ni mradi umenituma, nitasema habari njema. Sema amina kwa jina la Yesu. Na kama unatumika kwa ajili ya watu, sikiliza, listen to me. Utafanya kwa ajili ya, yani usifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Yesu. Nikwambie, kama ninafanya kwa ajili ya Yesu sitasubiri watu wawe wengi. Mnanipata hata waimbaji, si mnanipata jamani, mnanipenda? Siwasemi hivi, hamko na tabia hiyo, mnanipata? Kama ninafanya kwa ajili ya watu, mwingine nitapenda niimbishe mbele za watu ili wanione, sio kwa ajili ya Yesu, ila wajue ninavyoimba. Wakiwa wachache siwezi kutumika. Ndio maana waimbaji wengi wanapoinuliwa na Mungu, wengi wanashindwa kushuka. Kwa sababu mwingine hata ukimwalika hapa anasema nije nifanye mkutano wa aina gani? Watu gani wapo? Hawezi kuja. Kwa nini waimbaji wakubwa hawawezi tukawaalika? Hawezi kutumika, atatumika watu watu. Yaani anafanya huduma kwa ajili ya watu. Mahali penye attitude ya watu ndio muite. Hata wahubiri, amezungumza hata mtumishi wa Mungu Magembe, mnaofuatilia. Mpaka watumishi wa Mungu anauliza kwamba, ehe, una watu wangapi kanisani hapo? Anauliza una watu wangapi na naalika kwenye mkutano, una watu kama wangapi? Apige mahesabu, je, inaweza kuja? Gesti, kuna gesti za aina gani hapo? Wapo. Sio kwamba anahubiri tu, Magembe anaongea kitu ambacho ni sahihi na ndicho kilichopo. Na ndio maana muda mwingine hata kualika watu wanashindwa kualika. Kuna wahubiri wengine hamwezi kuwaleta. Mna nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwimbaji mwingine. Sasa wanaofanya huduma kwa ajili ya watu wanapenda kuonekana kwa watu. Mnanipata kwa Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hata sipotafuta yana atang'ang'ana, yani hapa nionekane tu na mimi wanione. Bwana asifiwe. Yaani mimi jamani, mnisame, simsemi mtu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Yesu anisaidie. Yaani na mimi hiyo tabia siitaki kwangu. Na Mungu yani wala isije kaota milele kabisa. Yaani niwe hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Popote nitaenda. Na kwa namna zozote zitaenda. Na nimewafundisha watu. Unapoenda kwenye huduma nenda na nauli ya kwenda na kurudi, sawa? Nenda na nauli ya kwenda na nini? Nauli ya kwenda na nini? Wakikutunza ashukuriwe Bwana, wasipokutunza chapa mguu kwenda. Sawa? Mnanipata? Hayo nimejifunza.
Tunajifunza, usije ukawa unatembea tu. Mimi sasa hivi hata nikisikia naenda Dar es Salaam, nina ya kwenda na kurudi. Kama Mungu atawatumia watanipa, it is okay. Kama hawatanipa najua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila sio siendi kwa ajili ya hela ano. Na ndio maana niwaambieni, kama watu watakuwa yani wakakuita kwa sababu ya pesa zao, utahubiri kile wanachohitaji, si utahubiri Yesu anachotaka waseme nao. Na ndio maana kama utakuwa na watu, kwa maana hata kanisa, kama nitawahubiri watu kwa sababu ya hela zenu, siwaambii ukweli. Ninawaambia ukweli. Sitamuogopa mtu, nitasema yote. Uwe na pesa usiwe na pesa, nakwambia ukweli ya kupasa. Uchukie usinichukie, it is okay, haina shida. Ila kwa Mungu mimi nimenawa. Sawa na nimepewa mtihani mzito sana. Kuna mtu mmoja wameachana na mume wake, aliolewa kwingine. Sasa mume wake wa kwanza anamhitaji. Lakini kanisani huyo mtu yuko anatumika na yupo kanisani na ni strong, kanisa lote linamwangalia. Na akiacha kanisani kanisa lote linaanguka. Na yule sasa aliyuko kwa mume ambaye sio wa kwake, na yule mwanaume aliwahi kuoa na yeye mke wake alienda. Kwa wamekutana ambao wameachika wote wawili. Alafu hapo mwambie ukweli ni kipi? Na kanisani wanamtegemea. Na mchungaji ananiambia bwana msaidie, yani unamtegemea kanisani akae tu. Asiondoke, yani mwambie tu nitafanyaje? Nikasema mimi sikiliza, nikwambie kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema mtu akishaolewa na mume hawaruhusiwi kuachana. Hata mkiachana ukae usiolewe. Ukiolewa unazini. Na yeye akioa anazini. Nikasema kwa hiyo unazini na mume wako anaendelea kuzini. Kwa hiyo kama wa kwanza nakuhitaji ndio mume wako. Ila hapo pengine kama ya kanisani hayo, omba Mungu atoe hekima namna gani kanisa lisitawanyike. Ila mimi nimekwambia ukweli. Kwa kama nitakuwa kanisa atajua yeye, ila mimi ndio hivyo. Utamwambiaje uongo? Kwa hiyo niendelee kumwambia endelee kukaa kwenye ndoa ya mazoea yake. Mbeleni Mungu atanihukumu mimi. Yule ajui. Nimemweleza ukweli. Achague yeye, aache ama nini? Ukweli na unyosho. Na ndicho kilichopo. Watu wa Mungu, kila mtu asimame kwa zamu yake. Alafu katika kweli yako mpe Mungu ibada ya maana. Sema amina kwa jina la Yesu. Ibada ya maana. Wamwabuduo Bwana imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jamani, unajua Mungu hatumwabudu katika mwili. Ndio maana watu wakianza kuabudu katika roho, wewe uliye mwilini hutaelewa. Sijui kama kuna mtu tumeelewana. Yaani hivi, kama watu wanafanya ibada katika roho na wewe upo katika mwili, hutaelewa hiyo ibada. Na ndio maana hata kama watu wataingia katika roho, wewe upo katika mwili, hutawaelewa wale watu. Na ndio maana mtu kama atakuwa anatembea katika roho, wewe kama unatembea katika mwili hutamuelewa huyo mtu. Kwa hiyo Biblia inasema wamwabuduo Mungu, Mungu ni roho. Wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Kwa hiyo Mungu tunamwabudu katika roho. Kwa hiyo ibada zetu tukutane katika roho, sio katika mwili. Ibada zetu ni katika roho. Tunapoabudu katika roho ndio kuna nguvu. Huwezi kaingia katika roho alafu kabaki na ugonjwa, never. Hakuna aliyeabudu katika roho akabaki na ugonjwa na rudi nyumbani, never. Never, wakati hatujaingia katika roho. Unapoingia katika roho kuna vitu vinabadilika. Unapoingia katika roho kuna mambo yanabadilika. Hatuwezi tukawa tunafanya mara nyingi. Sasa unapoingia kwenye eneo la ibada, mara nyingi Mungu anatusogeza eneo la ibada. Eneo la kuingia katika roho ni wewe. Ili unaweza ukasogezwa ukaletwa katika ibada. Na ndio maana mahubiri pia tunahubiri, lakini kuingia katika roho ni wewe unajiingiza. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana hata hapa sasa tukisema tuingie kuomba ni wewe utaingia katika roho. Mimi nasema hili la fulani fulani ndio anafanya hivi. Na wenyewe wapo. Wewe unakuwa unaokoa tu, yani ni unaokolewa ya kurusha. Wengine tunasema Bwana ni lako, nisaidie Bwana. Ni kuabudu katika roho. Hata injili nisaidie nianze kuhubiri injili katika roho. Isiyo katika mwili. Kutakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Unajua kwa nini watu wanashindwa kuelewa? Dunia imechanganyikiwa, haina majibu. Wapagani hawajui. Wanataka wapate mahali pa kuabudu. Sasa ataabudu wapi ambapo wanataka mahali penye kweli? Wamwabuduo Bwana. Wakifika wakakuta ibada zenye roho. Jamani, mahali penye ibada za Roho Mtakatifu hapa kaliki. Pako vizuri. Yaani unakuta unasikia uwepo wa Bwana. Huwa hata kama ni makofi, hata kama sio vyombo. Bwana, ibada za Roho Mtakatifu za hatari.
Zina mlipuko, zina nguvu, zina uponyaji, kuna miujiza, kuna mambo ya ajabu, utaona shuhuda nyingi. Lakini sasa kama hakuna mashuhuda, Mungu wetu yuko wapi? We Mungu wako anakufanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nataka tu ujifikirie mwenyewe. Hata mimi ninajinyoshea, nikikunyoshea hivi ujue hivi vyote vingapi vimeninyoshea mimi, sawa? Kwa hiyo injili inapohubiri lazima na mimi inisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengi kumekuwa na maigizo namna ya ibada, ila watu wanatafuta kufanya ibada ila hawajapata. Wakipata mahali penye pana ibada za kweli, watu watajiachilia, na wakishafika wanamimina mioyo yao, wanaanza kumwabudu Mungu. Ndio maana ikifika saa ya Bwana huwa sio ya mchezo. Mwingine analia, mwingine analala, wengine wanapiga magoti, mwingine machozi yanamtoka, mwingine makamasi, kila mtu. Yaani hapo saa ikifika saa ya mwenyewe tayari tukaingia katika roho. Maana anasema wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunapoingia katika roho, jamani, katika roho, katika roho kuna mambo makubwa. Katika roho, katika roho. Tamani kuomba katika roho, tamani kutembea katika roho, hata kunena ongea katika roho. Unajua mna mwingine tuna vinywa vyetu vimeanza kuongea kwa sababu tupo mara nyingi mwilini. Ukiwa katika roho, hata ukitoa neno, yani unaweza ukatoa neno alafu linakuwa majibu kwa watu. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana upo katika roho, ongea yako inakuwa katika roho. Hata ukitoa jibu ni tayari umetoa ni suluhisho la tatizo la mtu. Sema amina. Hivyo Mungu atusaidie kufanya ibada zenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utumishi wako, kwa nafasi yako. Je, unatumika kwa sababu ya watu? Unaendelea kuja kanisani kwa sababu ya watu? Upo kwa ajili ya nini? Ibada yako na Mungu ikoje? Ushirika wako na Mungu ukoje? Angalia mbinguni iko hivi. Wengi tunajidanganya tunapokuwa pamoja hivi. Iko jifunze kwenye siku ya mtu kufa. Anapoondoka mtu anazikwa mmoja mmoja, hata kama unampenda sana, hata kama ulikuwa unamuita sweet my honey, yani wewe ndio kila kitu kwangu. Saa hiyo unakuta hata anasema kila kitu kwako, yuko pembeni. Atakuwa analia tu pembeni, wakisema njoo tu tuwaunganishe moja kwa moja. Hawezi kubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kila mtu atasimama kwa nafasi yake. Sasa ile ikufundishe usiishi kwa sababu ya watu. Siku utakayobaki utabaki wewe na Mungu. Uliishije? Ulinitumikiaje? Ulifanyaje ibada? Ibada yako ni maandalizi ya kule tunakoenda. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie. Mimi nimesema kufanya ibada za kweli. Ibada zikiwepo za kweli, kuna mambo makubwa yatafanyika. Jamani, hivi niwaulize tu watumishi wa Mungu. Wewe unaoneje ibada za kweli? Jamani, zimekuwa adimu sasa hivi. Hata hapa muda mwingine ni za kubangaiza. Unajua ni za kubangaisha bangaisha. Za roho akishuka zile hazinaka mipaka. Mimi najaribu kuongea tuaje wa kweli watu wa Mungu. Tuaje wa kweli. Nilikuwa namwangalia mtumishi wa Mungu anaitwa Sanibela Kyando. Kuna watu Bwana Mungu amewapa neema. Kuna watu Mungu amewapa neema, lakini sasa hatuwezi kuona. Unajua tunatamani kuviona, lakini sasa je, sisi Mungu tunafanyaje? Tunakaaje naye? Tunaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Ibada za kweli. Ibada za kweli. Injili ya kweli. Kila kitu cha kweli. Uimbaji wa kweli. Unajua mwingine anatunga nyimbo ili anajua kwenye uimbaji kunalipa. Haina shida. Ndio lengo. Sisemi ni vibaya, lakini huduma mimi nafikiri kabla hatujaona biashara, kabla hujaona faida au matunda ya huduma, tangulia kuiona huduma kwanza, muone Yesu kwanza. Alafu huyo Yesu akionekana kwanza ndani anaweza kusababisha matunda unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za kweli. Na msimamizi mkuu wa ibada za kweli ni Roho Mtakatifu. Msimamizi mkuu wa ibada za kweli ni Roho Mtakatifu. Ambacho kimepungua kwetu, kinachosababisha watu wasiwe na ibada za kweli ni Roho Mtakatifu. Kinachosababisha makanisa mengi yasiwe na ibada za kweli ni Roho Mtakatifu. Wengi hata mafundisho tu ya Roho Mtakatifu ni adimu sana sasa hivi. Wengi hatuzungumzi sana. Prosperity, mafanikio, unanunua gari. Hata ningesema jamani tunanunua magari, unaenda kujenga. Amina mtumishi Bwana, haleluya, mtu yani na kiti akikai. Inawezekana pia. Inawezekana kabisa. Lakini kwa nini sikwambie ukweli? Lakini ya ukweli ndio yanachoma, unakuta mtu anasema ila leo kama Ninajua wengi mnapenda tukisema tuamsha, mtaamka, unaweza ukapika hata na kitenge wa mama. Alafu ukirudi nyumbani unakuta huko vile vile. Haleluya. Na huku ulikuwa umeshika na kitenge. Sasa lazima tuambiane ukweli. Bwana asifiwe. Sisemi ni vibaya, Zote ni vizuri, lakini kila jambo na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Gari ni matokeo tu. Nikisema naenda kununua gari, hapo mtu atafurahi. Sasa unanunuaje gari? Unanunuaje gari? Ndio maana lazima wakwambie wewe unanunua gari, Utapokea muujiza, muujiza utakujaje? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ndio, lakini lazima tujifunze vinakujaje, inakuwaje. Wewe unafikiri tukimfanyia Mungu ibada nini kinatokea? Jamani, hapo niwaambieni, kuna wakati huo ukifanya ibada, yaani kuna wakati unaweza ukasikia mzigo, unasikia amani huna, unasikia uzito. Ukisikia kwenye ibada, ukaanza ibada aidha ya maombi, ukaomba, kuna kitu unalia unalia, alafu unakuta ya ukija kuna nini, kuna kitu unajisikia vizuri, hata kama ukisikia amani, naona unajisikia tu amani. Haleluya jamani, barikiwa watumishi wa Bwana. Yaani una amani. Lakini kama ibada haijafanyika, unakuta bado uko tofauti tu. Ibada ikianza ndani, kuna vitu vinaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumfanyia Mungu ibada za maana? Hebu jaribu kuangalia. Umewahi kumfanyia Mungu ibada ya maana? Wangapi wanatamani kumfanyia Mungu ibada? Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu atujaze. Mitume walipokutana baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, walipoingia kwenye ibada zao, mahali walipokutanika, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa na nguvu za Mungu. Sasa tunataka mtikisiko kwenye ibada, zitikisike, kuwe na mtikiso. Unajua muda mwingine jamani, kama nguvu za Mungu hazipo, tutakuwa na viroja vingi hapa na vitakaa tu kimya. Yaani niwaambie, mkitaka kujua mambo ya ajabu, hata mkitaka kujua mkamate watu. Yaani hata ukamate hata ambao wako kinyume chetu, mpaka tuingie kwenye maombi. Tena nawaambia maombi mazito. Kuna vita viwezi yaani kuumbuka mpaka mmeingia kwenye maombi. Maombi yataibua kila kitu, kila kitu. Yaani hata kama kimefichika kitakuwa open. Nafikiri hata watu wanatenda sana. Niliwaambia kuna siku tukitafuta tu pawa, mtu anaweza kufia mlangoni pia. Lakini hiyo hatutaki kuiombea maana wengi watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea labda apigwe na nguvu za Mungu aanguke, alafu baadaye atueleze kwa nini anaanguka. Maana tukisema wafu unaweza kukuta hapo hapo kwa hatari. So akina Anania na Safira waliposema uongo walikufa. Kwani unafikiri walikuwa wanacheza? Roho Mtakatifu akishuka mahali hapo, watu wanaanza sio kuingia ingia ovyo. Ndio maana wewe ukisikia tu wakina Anania wakisikia ibada inaendelea kule, wakina Petro wako kule. Mtu anajiuliza hivi jana, Bwana natubu, naomba kesho tunaenda ibadani, natubu Yesu nisaidie. Niliongea vibaya. Zitatusaidia kwanza kujitakasa, kujiweka vizuri. Maana hapo mahali hapo unakuta tu tunamwambia dada, wewe jana ulikuwa wapi wewe? Hebu tueleze vizuri. Roho Mtakatifu ananiambia, wewe ulikuwa unafanya nini jana? Jamani, kwa kweli Mungu anisamehe. Hofu ya Mungu itatanda hapa. Mtu anapoingia pale anatubu, jamani, kwa kweli jana nilimsengenya mtu. Mungu nitakase, nitakase Yesu, nitakase, nitakase. Nini? Nguvu za Mungu zipo. Sasa unakuta kama nguvu za Mungu hazipo, anawaimbishia atakuimbisha. Haleluya, haleluya. Tuimbe na Bwana, hosana na Yawe. Hamna kitu kitaibuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mnaangalia. Hapo baadaye power zikionekana unakuta ila mimi inaniumiza my God. Mimi binafsi naumia. Au wewe unasikiaje watu wa Mungu? Sisemi jamani, mnasikia kwa nini unafikiri? Jamani, kama wewe unasumbuliwa na dhambi, sisemi kuna mtu tunamlaumu. Unajua wewe utakuwa tunakuja kugombana na mtu ambaye anafanya dhambi ni kiburi. Unajua kuna mtu anafanya kwa kiburi. Mwingine ni roho. Sasa wewe kama inakusumbua si uwe muwazi jamani. Eti jamani, kama mimi ninasumbuliwa, mchungaji yupo. Na unamfuata hakuna, na mchungaji utamsikia anatangaza huko, jamani mimi mchungaji ninasumbuliwa na hii kitu.
Nimetamani kuacha, nimeshindwa. Mchungaji akusaidie. Sasa wewe usubiri mpaka watu waombe, mpaka Roho amekuumbua ndio usemage jamani natubu. Eti jamani, mnaoneje? Mkute mbaya anasema jamani, mimi ndo natubu kwa kweli, mimi nina mikoba ipo kule nyumbani. Wewe ndugu, sisi siku zote tunaongea hapa leta. Mtasemaje? Sasa ili yote yatokee, ibada zijae utisho wa Mungu. Ni lazima nguvu za Mungu ziwepo. Ibada halisi, ibada za kweli zikisababisha hapo wao wapi? Ndio maana watu wanasema usiingie tu lile kanisa bwana, lile usiingie ovyo ovyo, pale uwe makini. Usiingie ovyo ovyo. Ila ukikuta tuko hivi tu. Lakini pia watu wanatafuta kumuona Mungu. Unaonaje ukifika hapa matatizo yameisha? Tatizo limeisha, kila kitu umepona. Si tunasikia vizuri? Kwanza tu binafsi ukisikia ibada ikifanyika umebubujika ukalia machozi. Unajua mpaka mtu akalia machozi sio mchezo jamani. Wengine wagumu machozi jamani. Wewe hakutembelea tulie hapo machozi jamani. Machozi na yenyewe ni utukufu, sisemi ulie, sio lazima. Ila ninajaribu kuongea. Wewe ukikuta mtu mzima analia ujue shughuli ipo, Roho Mtakatifu wa ajabu. Yaani wewe ukute mwanaume tu analia, rabo shakalama, analia na kulia machozi. Wewe unafikiri anaamua kujifanyisha eti? Mtu amekutana na Mungu, sasa akitoka hapo unafikiri atabaki alivyo? Mpaka mtu amelialia na machozi. Sasa wewe upende kulialia hapo tu machozi. Bwana tupake na tumachozi twingine tuzuri. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia inatuasa hasa wamama pia, sio wamama tu. Ndio maana Biblia inasema tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wanaojua nini? Sasa mimi nashangaa sana kama mwanamke unakwepa maombi. Mama nyinyi mna jukumu, japo na wanaume tunaomba. Ila zaidi Biblia inasema tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, walie kwa ajili ya watoto wao. Labda ambaye hana watoto hawezi kuwa na uchungu. Eti wa mama. Labda ambaye wanasema ambaye hana watoto labda ndio hajui uchungu. Maana wewe huwezi kujua uchungu, lakini kama mama mwenye ana watoto anajua uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumfanyia Mungu ibada. Roho Mtakatifu akusaidie kumfanyia Mungu ibada. Wana praise, wahubiri, wainjilisti wenzangu, tukitaka tumuone Mungu, tujae Roho Mtakatifu atusaidie kufanya ibada zenye nguvu, ibada za kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mahali ulipo.